Kwa Mungu.
So Christ sent his son to die for all of us.
Kristo alituma mwanawe afe kwa ajili yetu sote.
So as a believer, you should know that everybody is worthy before God.
Kama mwamini unapaswa kujua kila mtu anastahili mbele za Mungu.
You must know that every person existing on earth is of great value.
Unapaswa kujua kila mmoja ambaye anaishi kwa hii dunia ni wa thamana kubwa.
I remember I quoted Romans chapter 5 verse 6 to 8.
Nikanukuu Warumi 5:6 hadi 8.
I also said for miracles to happen, every believer should know
Pia nikasema ili muujiza muifanyike, mwamini anapaswa kujua
that his relationship is supposed to be rooted to God through Jesus Christ.
ya kwamba mahusiano yake yanapaswa kukita mizizi kupitia Yesu Kristo.
So your relationship with God
Kwa hivyo mahusiano yako na Mungu inapaswa kuwa ya ndani zaidi,
has to be deeper. And that can only happen if you have the Lord Jesus Christ.
na hiyo inaweza fanyika tu kama uko na Bwana Yesu Kristo.
So you need to have a close relationship
Lazima uwe na mahusiano ya karibu na Yesu Kristo ili muujiza ifanyike.
with Jesus Christ for miracles to happen. I quoted Ephesians chapter 4 verse 32.
Nikanukue Waefeso 4:32,
Ephesians also chapter 1 verse 3 to 6.
pia Waefeso 1:3 hadi 6.
That we need to have a healthy relationship.
Lazima tuwe na mahusiano inayodumu
And our self-sense, our self-worthiness is rooted in Jesus Christ.
na mawazo yetu na thamani yetu iko na mizizi kwa Kristo Yesu.
So we need to know that for miracles to happen.
Tunapaswa